Yes, ebana, ukipewa nafasi uyazungumzie mahusiano kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, ni nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na mahusiano yao tu, namna ambavyo unawaona kwenye mitandao ya kijamii? Kuna mengi sana ambayo unaweza kujiuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Ebana, maneno ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na mahusiano yao. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuonana pia kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha kwamba maisha yao ya kimahusiano ni kitu ambacho kinawafanya wabongo wengi wazidi kuchanganyikiwa. Yeah, kuna washikaji ambao wanajiuliza mpaka sasa hivi Wema Sepetu amefuata nini kwa Whozu, lakini pia wengine wanakuwa wanazungumza mengi pia Wema Sepetu ni nini ambacho amekiona kwa Whozu ambacho ni special tofauti na vijana wengine ambao wapo kwenye tasnia ya burudani ama tasnia ya mziki, si ndio? Bana, kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ambalo linaendelea sasa hivi ni kuhusiana na penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu kuingia hatarini. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Ni kwamba nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinasemekana kuhusiana na urafiki ama ukaribu wa Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva. Ni urafiki fulani hivi ambao ni wa karibu kinoma noma. Na mwisho wa siku nikukumbushe, kuna siku kadhaa ambazo kuna video ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Lulu Diva yuko na Whozu. Sasa kuna mengi sana ambayo yameibuka kuhusiana na video hili tu. Kuna wengi ambao wanasema kwamba Wema Sepetu inabidi ajichunge kwa sababu mashoga bana waga ni wabaya kinoma noma, yani ashindwi kupita na mtu wako, si ndio? Lakini naomba nikusogezee na kile ambacho pia kinaendelea sasa hivi kwenye mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Nikwambie kwamba mahusiano yao yamefika katika hatua nzuri, lakini pia nikukumbushe kwamba leo ni siku ya pekee kabisa kwa Bwana Whozu kwa sababu ni siku kuu yake ya kuzaliwa, ni siku ambayo amezaliwa, na kuna wengi sana ambao wamemtakia heri ya kuzaliwa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Wema Sepetu pale ambako alikuwa amemtakia heri ya kuzaliwa Whozu. Hapa ndiko ambako kisanga kilikuwa kimeanza, si ndio? Kuna mengi sana ambayo alikuwa ameandika bidada Wema Sepetu kwenye IG yake, na mwisho wa siku mbanga zikari nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho amekiandika Wema Sepetu kwenye IG yake. Naomba nikusogezee na kile ambacho amekiandika Wema Sepetu. Ameandika kama ifuatavyo. Amesema hata sijui naandika nini, na wakati dunia nzima inajua jinsi gani inavyofeel, happy birthday Amor na kupenda, chini akamtagi Whozu. Lakini naomba nikukumbushe kwamba mbali tu na hii post ambayo tumeona ameiposti Wema Sepetu, nikukumbushe kwa siku za nyuma kidogo, kabla ya hii siku kufika, Whozu aliwahi kuandika maneno mengi sana ambayo yakazua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na miongoni mwa kitu ambacho alikuwa amekiandika Whozu alisema, mtagini Chimama, mwambieni nimezaliwa mwezi ujao tarehe 10, ajipange la sivyo nitanuna mpaka mwezi wa 12, cha madeko cha kununa. Hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika Whozu. Lakini pale chini Amber Lulu akaja akakomenti akasema, baada ya kutwek sana tarehe 10, tarehe 12 mwamba akachoka kutikiswa, au sio? Hiki ndicho ambacho alikiandika Amber Lulu. Lakini pia Wema Sepetu naye akaja pale chini akakomenti akasema, nawaza na kuazua kazi ninayo, lakini hakishindikani kitu, tulia Amor, I got you. Hiki ndicho ambacho alikiandika mwanadada Wema Sepetu. Bana, kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na mahusiano tu ambayo tunakuwa tunayaona kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Najua mpaka sasa hivi kuna wakurungu ambao wanaweza akawa wanazungumza pia wakawa wanaangalia kwa jinsi nyingine ama kwa mtazamo mwingine kuhusiana na mahusiano haya. Ni kipi ambacho mwanadada Wema Sepetu amevutiwa nacho kutoka kwa mshikaji, ama mshikaji pia naye amevutiwa nini kwa Wema Sepetu? Nikukumbushe pia kwa siku za nyuma pale ambako mahusiano yao yalikuwa yanaonekana ndo yanaanzaanza, kuna mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Whozu, kwa sababu Whozu ni mshikaji ambaye tunajua kabisa mahusiano yake ya nyuma alikuwa na mwanadada Tunda, si ndio? Yeah, sasa wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Sasa kwa nini akaanzishe mahusiano na Wema Sepetu, mtu ambaye anaonekana kabisa basi kwenye listi ya warembo ambao sasa hivi wanatikisa, kama design fulani kwenye hiyo listi anakuwa hayupo.
Imekuwaje kuwaje? Lakini pia kwa mwanadada Wema Sepetu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na umri pia, lakini kuhusiana pia na michongo ambayo Whozu amekuwa akiifanya. Wanahisi Wema Sepetu ni mwanamke fulani hivi ambaye anahitaji mkwanja mrefu, lakini pia matunzo mengi. Kwa kile ambacho kinaendelea, watu wakawa wanasema hapa kuna namna ambayo labda Fred Vunjabei yuko nyuma ya hili ambalo tunaliona linaendelea, si ndio? Yes. Sasa mwisho wa siku pia naomba nikukumbushe kuhusiana na mafanikio ambayo yanaonekana kwa upande wa Whozu tangia alipokuwa na mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu. Miongoni mwa jambo ambalo inabidi nikusanue sasa hivi ni kuhusiana na lebo ya Too Much Money. Mpaka sasa hivi ipo mikononi mwa Whozu na hatujajua lini itatoka kauli rasmi kabisa kutoka kwa Fred Vunjabei, yes, kwamba lebo hiyo ipo kwa Whozu mikononi mwake. Nazungumzia yeye anaenda kama mkurugenzi pale kwenye lebo ya Too Much Money, na miongoni mwa wasanii ambao alikuwa ana play nao na project nao ndefu ni Odong, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi hayuko kwenye lebo hiyo. Na hiki ambacho nimekizungumza nimekoti kutoka kwa Fred Vunjabei kwa kile ambacho alikuwa anakielezea kuhusiana na tofauti kati yake yeye na huyo msanii Odong. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kufahamu kwamba lebo ya Too Much Money mpaka sasa hivi inamilikiwa na Whozu. Bana, hiyo miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo kupitia Kim Media. Cha msingi sasa hivi make sure kwamba usha subscribe kupitia Kim Media, ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia kubwa kabisa ambayo itakuwa nakupa habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia cha msingi sasa hivi naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye unatazama video hii pia na kuisikiliza, make sure kwamba una share na washikaji zako waweze kupata nafasi nzuri ya wao pia kuendelea kutazama kile ambacho umekitazama, si ndio? Unajua kabisa all day kuna mishe nyingi sana ambazo unaweza ukawa unazifanya, lakini una relax pia na kufurahia kile ambacho kinakuwa kinatokea kwa kutazama Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Tufuate kupitia IG yetu, tunatumia kama Kim Media, tufollow pale, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Lakini pia ukinifuata kupitia account yangu ya Instagram natumia kama Otman Rogers, ni follow. Kuna mengi sana ya kuzungumza, kuna mengi sana ya kubonga, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Kwa kasi ile ambayo unatupa sisi, tunakuwa tunafanya kile ambacho wewe unakuwa unakihitaji kwa wakati na muda sahihi kabisa. Bana, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa sasa hivi nikwambie kwa heri.